George Ambangile ameandika namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo zilizokamilishwa na ushindi kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Tabora United, ushindi wa mabao 3-0 katika uwanja wa KMC ambao mechi hiyo imepigwa leo dakika 90. Ni mechi ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Tabora United, na Simba wameanza vyema kabisa katika mechi yao ya kwanza. Ambangile ameandika kwamba unaweza kwenda kuangalia jezi ya Kamara na usikute jasho la maana. Hii inamaanisha jinsi gani Simba Sports Club walivyotawala mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na sidhani kama kuna nyakati ambazo walikuwa na mashaka na alama zao tatu leo dhidi ya Tabora United. Mechi ya kwanza ya ligi ya Fadlu hakutaka kuchukulia poa kwa kudhani labda Tabora sio wakali sana, kwa hiyo haina haja ya viungo wawili wa chini. La hasha. Kama kawaida, muundo wake wa ulinzi watu wanne nyuma, viungo wawili na mabeki wawili wa kati, huku block ya watu sita wakiwa juu ya uwanja, fullbacks kama wingers, ili mawinga wao wachukue nafasi za ndani, half spaces, karibu na namba 10. Hii maana yake Simba wanashambulia mstari wa mwisho wa ulinzi wa Tabora wakiwa na jumla ya wachezaji wasiopungua sita. Faida yake nyingine ni hata wakipoteza mpira wanakuwa karibu karibu sana kuweka pressure kwenye mpira na kuwalazimisha Tabora kupiga mipira mirefu ambayo inakuwa rahisi kwa watu wanne wa nyuma wa Simba Sports Club. Baada ya hapo ilikuwa tu ni ishu ya kwamba Simba wanataka kufunga magoli mangapi na sio kwamba watashinda mechi. Tabora kutoka nyuma na kufika mbele ilikuwa ngumu sana kwao. Idadi ndogo ya wachezaji kwenda mbele. Mbili, uduni wa pasi zao hazikuwa na ufanisi wa kufika mahala sahihi kwa muda sahihi. Ufundi upo chini wa kupoteza pasi vizuri na kukaa na mpira vizuri, lakini kuna nyakati mpinzani wako anakulazimisha usiwe comfortable uwanjani. Note, natafuta mchezaji wa Tabora ambaye unaweza kumpa hata 6 ya 10. Mbili, Hamza ana sifa ambazo zinafiti kucheza na Malone, utulivu mzuri anao akiwa na mpira na hata bila mpira. Noti ya tatu, kuna namna bado unaona wachezaji wale wanahitaji muda wa Simba, kwamba bado hawajajuana vizuri game zao, yani mwenzako anahitaji nini, movement zake, pasi ya namna gani, maeneo anayopenda kwenda, itakuja hiyo na kuwa kamili. Noti ya nne, Zimbwe Junior yuko shapo fiti, anarahisisha game yake. Noti ya tano, magoli matatu mazuri, Malone na Mashaka wameenda hewani vizuri sana na Wesu kwangu mimi ile ni first touch kwanza. Full time Simba Sports Club 3 Tabora United 0. Huu ni uchambuzi wa George Ambangile kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo wekundu wa Msimbazi Simba kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Mbiringe mbiringe ambazo ndo timu au tunasema kwamba ndo mechi ya kwanza ya ufunguzi kwa Simba pamoja na Tabora United kunako ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, msimu 2024 2025 kwa upande wao, na Simba wameanza vyema kwa kuondoka na alama tatu, lakini pia kwa kupata mabao matatu kunako huo mchezo, bao la kwanza likifungwa na Shemaloni Fondo kipindi cha kwanza, lakini bao la pili likifungwa na Valentino Mashaka na bao la tatu likifungwa na mchezaji Awesu Ali Awesu na kutimiza dakika 90 bora zenye pointi tatu pamoja na magoli matatu na Simba kuweza kukaa kileleni kutokana na idadi ya mabao ambayo wameweza kuyafunga leo hii. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Tuambie maoni yako kwa namna ambavyo wewe umezitazama dakika 90. Hizi ni tathmini za George Ambangile. Tathmini yako ikoje kwa namna ambavyo umetazama timu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Tabora United? Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.